Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Tumetoka kukuletea taarifa ambayo inamuhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwamba bwana mtoto wake ambaye ni Tiffah katumiwa zawadi na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, na zawadi hizo ni mavazi ya jikoni na vifaa mbalimbali vya jikoni. Mtoto unaona aliviomba bwana, na mapochopocho mengine, au sio? Ya mapochopocho ambayo Tiffah labda alimuomba babake. So unajua tena wale watoto wamekulia katika maisha fulani vya abroad, au sio?
Ya kweli kweli kabisa,
Sasa unakuta watu wengine wanashangaa kwamba hizi ni zawadi za kumtumia mtoto, lakini mtoto ndo aliomba hizo.
za kumtumia mtoto. Ya mtoto ndo kaomba vitu kama vile vya ajabu, lakini mtoto ndo kaomba vile yani.
Mtoto ndo kaomba. Yaani wewe unaona ni zawadi za kijinga, lakini mtoto kaomba hivyo, vina umuhimu sana kwake.
Kwa na mama na mamake akasema, "Sasa mtoto ananisumbua bana, mtoto wako ananisumbua, anataka vitu fulani. Kwa basi kama unaweza kumnunulia, mimi sina hela ya kumnunulia, baba wewe mnunulie mwenyewe." Baba akasema isiwe kesi, kwa sababu mtoto wangu nampenda, the princess one, unaona? Akabidi afanye mchakato, akaagiza.
Mchakato akanunua. Taarifa kamili ambayo tumekuja kukuletea hapa ni kwamba mwanadada au bidada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254, tunafahamu kwamba juzi alitoa ngoma yake ambayo inaitwa Sawa, na hadi sasa hivi inafanya vizuri by the way, ina 800,000 na inaelekea 900,000 860,000 na kitu, na ndani ya siku 5 sasa inaelekea, au sio?
Ya approximate asivi naekea 900,000 na kama ya 860,000 na kitu. Leo ni siku ya inaelekea siku ya tano, ila siku 4 bado masaa kadhaa.
Ya inaelekea siku ya 5, bado haija update tu, bado masaa kadhaa, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch kwenye huo wimbo bwana kumweza kuibuka na maswali mengi, visa vya hapa na pale, mazungumzo mengi, stori za hapa na pale na vitu vingi kadha wa kadha. Mwanadada huyu nadhani jana tulikuletea story ambayo aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, taarifa moja hivi ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Tukaweza kukusomea jinsi ambavyo ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa anasema tu kwamba sometimes kuna watu ambao walisema eti mimi sitoweza pasipo Diamond, lakini tumewa prove wrong kwa sababu ngoma yetu imeweza kufanya vizuri na ilikuwa na siku 4 ambapo aliweza kusema kwamba imefikisha 800,000 na tunazidi kuendelea, so ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshafikisha 1 million. Kwa hiyo tumeprove wrong kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba mimi sitoweza bila sitofikisha hata 200,000 kwa wiki.
Yeah. Walikuwa wanasema kwamba sitofikisha hata 200,000 kwa wiki, lakini Mungu wetu sote amebariki na ngoma imetembea.
Sasa ngoma imetembea
Mpaka jana anaandika ujumbe ule, alikuwa amefikisha watu kama laki nane point something.
800,000. Kwa ngoma ilitembea pasipo support ya mtu yoyote, sio ya Diamond, si ya Rayvanny, si ya Mbosso, si ya Dani, si ya Wasafi, wote kwa jumla wakumsupport.
Yeah.
Sasa baada ya kuandika hiyo taarifa, watu wengi sasa wakaja na ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch alishawahi kuandika kwenye Insta story yake baada ya kumtumia Diamond clip fulani hivi ambazo tulishakuletea hapa hivi nadhani Tulishawaletea ya kwamba Diamond alitumiwa na Tanasha Donna Oketch clip ambazo zinaonyesha mtoto fulani hivi anacheza huko nchini kwao Kenya akicheza wimbo wa karantini, na Tanasha Donna Oketch ndo alikuwa anamchukua yule mtoto video, au sio?
Yeah, sure. Tuliwaletea clip ambao yeah, kabisa kabisa.
Sasa Diamond akaandika kwenye Insta story yake kwamba thank you for the clip Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya Tanasha kusema kwamba mimi ngoma yangu imetembea pasipo support ya mtu yoyote na imeweza kufikisha 800,000. Watu wengi wakachukua sasa majibu ya Tanasha Donna Oketch baada ya kuambiwa asante na Diamond Platnumz baada ya kumtumia zile clip, au sio?
Yeah. Clips, yeah.
Tanasha Donna Oketch baada ya kuambiwa thank you for the clip Tanasha Donna Oketch, Tanasha akaja akamwambia hivi, Diamond, you are welcome but why didn't you post clip ya Sawa jamani mzazi mwenzangu? Akaweka vimoji fulani vya kulia, unaona kama analia hivi kwamba sawa asante na karibu, lakini why sasa, kwa nini hukuposti clip yangu ya Sawa mzazi mwenzangu?
Yeah.
Maana inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch
Yeah.
alituma clip mbili, alituma ya Sawa na akatuma ya karantini, lakini Diamond akaposti ya karantini tu.
Yeah, ya sawa na akashindwa kuiposti ile ya Tanasha.
Unaona, akashindwa kuiposti ya Tanasha. Sasa Tanasha akaja akalalamika akasema kwamba why sasa, kwa nini uko posti clip yangu ya Sawa jamani mzazi mwenzangu? Unaona, ukiangalia hapo hivi juu ni Tanasha Donna Oketch na huyu hapo ni Diamond Platnumz, au sio?
Yeah, kweli.
Sasa baada ya kufanya hivyo watu wakasema kwamba wewe wapi ulikuwa unasema eti unasema kwamba hauwezi kwamba anasema Wewe hapo ulipo unaweza ukafikisha hata 1 million views bila support ya mtu yoyote, wakati ulishagawahi kulia kwamba bwana, kwa nini ukunisapoti?
Kunisupport,
Kwa nini ukuposti clip yangu? Kwa hiyo unavyoonekana ni kwamba Tanasha alikuwa anambembeleza, alikuwa anaomba support kwa Diamond, lakini Diamond hakutaka kufanya hicho kitu.
Alikuwa anaomba support. Ya kweli. Hakutaka kufanya kitu kile.
Unaona eh? Kwa watu wamelink dot na kusema kwamba hivi Tanasha sometimes pia anakuwa anaonekana kuongea maneno fulani hivi, oh, mimi bwana natembea hata bila support ya mtu yoyote, kumbe nyuma pazia analilia watu.
Kuna kitu alifanya.
Kuna kitu ambacho alikifanya na Diamond akawa amekataa. Unaona, kwa sababu kama huu ujumbe hapa hivi unaonyesha kabisa kwamba hivi kwa nini sasa uko posti clip yangu ya sawa, unaona eh?
Lakini ya sawa. Yeah, of course unajua, lakini mimi namuona Diamond kama kweli alitumia clip zote hizo mbili, ya, alikosea. Unajua ni mzazi mwenzie, alafu yani ni msanii, alafu anaweza kumsupport kwa namna moja nyingine Diamond, lakini si ni kwa nini? Unajua yani anakuwa anafanya kitu kwa hofu kwamba nikiendapo nikiposti wimbo wa sawa, si Zari ataniona, umeona, si nani ataniona, si watu watanichukuliaje. Lakini kama alifanya kweli hivyo, alitumia clip zile alafu akaacha kumsupport, alikuwa amekosa, alikosea sana.
Lakini sasa hapa hivi Tanasha watu wanamchukulia kama vile ni mwanamke ambaye ni cheap.
Hapana.
Hataki kumove on na maisha yake.
Yaani yeye unajua kwanza unajua Zari na Tanasha alikuwa hajajiamini. Je, ngoma yako, wimbo wangu utaenda? Umeona?
Okay.
Yaani alikuwa hajaamini kabisa nikitoa peke yangu, unajua huenda hajawahi kufikisha hata views milioni 1 kwa muda mfupi kama huo au 800,000 hizo kwa muda mfupi kama huo, unaona?
Akiwa peke yake.
Akiwa peke yake kama solo artist. Kwa maana yake sasa alikuwa na hofu, hivi kweli nitaweza kutembea, unaona? Hata yeye mwenyewe alikuwa na ili kwa sababu alikuwa anahofia labda kuna maneno, unajua anaweza akabuma wimbo usiende. Wakaanza kusema yani wewe bana tulikwambia bila support huwezi kufanyaje? Huwezi ukatembea, umeona?
Ukatembea.
Kwa hiyo sasa alikuwa anahofia kitu kama kile, na hivi kweli nitaweza kweli? Unajua gari imenipush sana, alafu tena leo nikaja nikadrop, wataniona kama vile Diamond alinibeba, umeona?
Kweli.
Ndio maana aliamua kutumia ile njia ya kutuma ile kuma ni amsupport, kwa sababu alikuwa anahofia labda naweza nisitembee nikaibika, umeona? Kwa akawa amepost ile kwamba aweke clip zile, labda anaweza watu wakaingia kwenye bio yake, wakaingia YouTube wakawa wameangalia, views wakaongezeka.
Kweli.
Lakini alichokitegemea kukipata kwa Diamond hakukipata. Kwa maana yake ndo kaja akarudisha kwamba mbona hujafanya kitu kama kile, unaona? Sasa hapo anakuja kuposti kwamba anashukuru sa Mungu bana amepiga hatua sasa. Japokuwa hajasaidiwa na mtu yoyote, wala hajafanya collab na mtu mkubwa, unaona?
Yeah, kweli.
Yuko peke yake kama solo artist na Mungu amemsaidia akatembea ndani bila support yoyote.
Bila support ya mtu yoyote.
Yaani ni yeye, clip zake zinatembea, watu wanasikiliza muziki wake, anapost mashabiki zake of course bana imetembea sana.
Kwa yeye na mashabiki wake tu.
Kwa bana kama kwa Diamond alifanya vile amekosea.
Na huu ujumbe Tanasha Donna Oketch aliweka ndani ya muda mfupi tu akawa ameufuta.
Kama amefuta, yeah.
Unajua baada naona maneno ya watu yalikuwa ni mengi.
Yeah, of course. Unajua
Na unajua ni bora angemlalamikia DM kuliko kuandika hivi status, kuandika Insta story.
yeah, of course. Kwa Insta story
Unajua mashakunaku wapo wengi. Na hivi Tanasha Donna Oketch manake inaonekana ni kwamba amejishusha na anataka msaada fulani kutoka kwa Mondi.
wengi sana wanaona ni star wanafuatilia. Yeah, kweli. Unajua na yeye lengo lake ilikuwa ni hivyo kwamba posti zile clip mbili akiwa anacheza mtoto karantini, afu akawa anacheza na wimbo wa sawa ili Diamond aziweke nanilii, lakini Diamond akaselect moja tu na akaandika thank you Tanasha for clip, na alafu tena akaja akasema kwamba hivi we appreciate you Kenya, unaona tunawapenda wa Kenya, vitu kama vile.
Na sawa. Zote. For the clip.
Lakini yeye ile clip ya mzazi mwenzie akashindwa kuiweka.
Ndio maana Tanasha akaja akasema sasa kwa nini ukuposti clip yangu ya sawa jamani mzazi mwenzangu?
Yeah. Inakuwa sio poa, it makes sense yani. Kama kweli alifanya vile Diamond amekosea.
Lakini ndio hivyo, Tanasha Donna Oketch watu wanamchukulia simple, wanamchukulia cheap, yani kwamba ni mwanamke ambaye hajiwezi, hawezi kumove on nini.
Amina, yani tu ni ile hofu yake, yani kwa ni hofu yake, lakini huyo ameshatengeneza brand, ameshakuwa msanii mkubwa sasa hivi. Yaje ikubali kwamba mimi naweza mimi mwenyewe. Yani amini media zitamsupport utafika mbali sana. Afu amini na mashabiki zake. Yeye sio na hofu yoyote ya kwamba mimi bila mtu fulani siwezi nikafika. Ndio maana mpaka sasa hivi anatoa rate ya kwamba ikifika tu 1 million na acha ngoma nyingine. Maana yake ameshapata matumaini, kumbe naweza kwa muda mfupi ngoma imepokelewa kwa ukubwa hivi. Umeona?
Kweli.
Kwa sasa hivi hana hofu kabisa, mimi naamini atatembea kabisa.
Bwana, uona maoni gani kuhusiana na haya mambo ambayo yanaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.